Kila jaribu lina mipaka yake. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 na 13 anasema, ajidhanie amesimama angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi lisilokuwa la kawaida la ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Ninampenda sana Mungu ninayemwabudu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayejali. Anakujali, anakujua, anakupenda. Hata unapopitia katika hayo, bado Mungu ni mwaminifu, anatenda. Yeye Mungu ndiye anayeruhusu mambo hayo yaweze kutokea katika maisha yako. Lakini wakati huo huo Mungu anaandaa namna au jinsi ya kuweza kutoka kwenye majaribu hayo na namna ya jinsi ya kutatua matatizo hayo. Kama Mungu asingekuwa anatoa namna ya kuweza kutatua matatizo, basi watu wengi wangefia kwenye majaribu hayo. Na ndio maana ukapata hatua ya kuja kuokoka na kuja kumwamini Kristo na hatimaye ukaokoka. Ulikuwa unapitia katika hali ya magonjwa, mateso mbalimbali katika maisha, Mungu akatatua tatizo hilo. Leo uko hapa unamfurahia Mungu. Na kwa kuwa Mungu ndiye anayeruhusu majaribu haya yatokee au matatizo haya yatokee, basi huyu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu. Kama maisha yetu yasingekuwa na mlango wa kutokea, na kama kusingekuwa na njia mbalimbali Mungu anazitumia ili kuweza kutatua matatizo hayo, hakuna mtu ambaye angependa kumtumikia Mungu na maisha yangekuwa magumu sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu. Nadhani hata mimi nisingekubali kumtumikia huyu Mungu, lakini ninamtumikia Mungu leo kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na wewe sema Mungu ni mwaminifu. Siku moja tuliomba maombi ya watu wezi. Watu wengi baada ya maombi hayo walipitia majaribu kupima imani yao, na kweli hawakutuweza na hawatuwezi. Amen. Mungu anaruhusu mitihani mbalimbali katika maisha yako au mitihani itokee kwa mwanadamu, lakini yeye ndiye huwa mwangalizi wa majaribu hayo, ili mtu asije akashindwa na kuanza kulalamika. Lakini Mungu anaruhusu na baada anakuwa mwangalizi wa mambo unayoyapitia ili uweze kustahimili kila jaribu linalotokea. Kama kila jaribu lingeweza kutengeneza maisha yako ya umauti au maisha yako ya kujaribiwa mpaka unaanguka unashindwa, basi mwanadamu asingeweza kustahimili. Lakini Mungu anakuwa mwangalizi wa yale tunayoyapitia. Kwa hivyo kawaida ya mwanadamu hupitia katika majaribu. Na wako watu hapa wakikusimulia mambo ambayo wameyapitia au wanayapitia, wewe unaweza ukachoka ukasema mimi kama ningekuwa mimi ningekuwa nimekufa. Haleluya. Basi kama unapitia katika mitihani sasa, mpendwa wangu, nataka nikuambie mitihani hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Sema ni kawaida yangu au mwanadamu. Wala isifikie mahali ukaanza kumnung'unikia Mungu kwa yale unayoyapitia. Wako watu wanapofikia mahali wanaanza kumnung'unikia Mungu kwa sababu ya majaribu walioangukia au wanayoyapitia.
Usiruhusu moyo wako kuhisi kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Pengine hayo unayoyapitia Mungu amekuacha. Mungu hata siku moja hajawahi kumwacha mtu. Akikuacha unakufa. Haleluya. Akikuacha unafanyaje? Unakufa. Maana uzima, uhai wetu uko katika yeye. Na Mungu hajawahi kutuacha. Sema Mungu hajawahi kuniacha. Kwa hivyo mitihani yoyote ambayo imekupata kwenye maisha yako au unayoyapitia, Mungu anajua ni saizi yako. Sema hiyo ni saizi yangu. Sema hiyo ni saizi yangu, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu na kwamba mimi nitafaulu. Watu leo wanaenda kufaulu, na kama unabii wa mwaka huu unasema ni mwaka wa kula mema ya nchi. Kwa hiyo kila unachokipitia ni jaribu lako, ni saizi yako, ili uweze kula mema ya nchi. Wangapi waliwahi kumuona nyuki kwenye mzinga? Nyuki kwenye mzinga. Nyuki ni mkali, si ni kweli? Si ni wakali ukigusa kwenye mzinga wao? Lakini asali iliyoko ndani yake ni tamu, si ni kweli? Ni kweli au sio kweli? Kwa nini nyuki wanakuwa wakali wakati asali wametengeneza kwa ajili ya mwanadamu? Mpaka uje uipate asali hiyo, kuna gharama unalipa. Kuna nini? Na majaribu ni gharama tunazolipa. Usije ukasema mimi napitia majaribu mengi, nina matatizo mengi, bora nife. Kuna mtu mmoja alikuwa mtumishi hapa akasema, natamani ardhi ingepasuka inizamishe au inifukie. Leo anaishi maisha magumu sana, kwa sababu alikubali kushindwa, hakukubali kwamba atafaulu, na mwangalizi yupo anayemwangalia ili ampe mlango wa kutokea. Na wewe ujue kwamba mwangalizi wako yupo na atakupa mlango wa kutokea, kwa kuwa yeye ni mwaminifu, atafanya. Kwa kuwa Mungu anajua kwamba ni saizi yako, tena anajua utafaulu. Maana angeona hauwezi, asingeweza kuruhusu hayo unayoyapitia. Lakini Mungu ameruhusu kwa kuwa ni saizi yako. Sema hiyo ni saizi yangu. Na Mungu angeompa mtu mwingine. Kitu cha msingi ni vizuri kujifunza namna ya kupambana na majaribu ambayo unakutana nayo, mambo mbalimbali unayokutana nayo, ujifunze vita. Na nilikuwa nafundisha kwamba Mungu anatufundisha vita kila mara, na wana wa Israeli mpaka leo bado wanapigana vita kati yao na Syria na Walebanoni na magaidi mbalimbali duniani. Kwa nini Mungu ameruhusu vita kila siku kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha ya taifa la Israeli? Ili awafundishe vita, awajaribu kwa vita. Na wewe kwa sababu unajaribiwa kwa vita, Mungu ni mwangalizi wa vita hiyo, hata kuacha ujaribiwe kuliko iliko kawaida yako. Unapopambana na jaribu, basi unapokumbana na jaribu hilo, lazima ukumbane nalo kwa imani. Sisi tunaishi kwa imani. Jengo hili tunalolijenga, tunalijenga kwa imani. Nilikuwa naangalia toka Januari tulipomaliza kongamano tulijenga kiasi gani. Nikagundua kwamba tumefanya kazi kubwa kwa muda wa miezi miwili. Tumefanya kazi. Unajua hili ni jaribu letu. Kitu chochote ambacho umepewa, alafu hakuna fedha unapewa, lakini unaambiwa fanya, ni jaribu. Lakini tunafanya kwa imani. Tunashindana kwa imani. Tunapambana kwa imani. Majaribu unayokutana nayo kwenye maisha lazima ukumbane nayo kwa imani. Haleluya. Cha msingi ni kujifunza kupambana na kila jaribu na ukumbane nalo kwa imani. Cha pili, lazima upate hekima ya Mungu na uvumilivu wa kimungu ili uweze kustahimili. Imani, hekima na uvumilivu. Mambo mangapi?
Mambo mangapi? Kuna mtu akilala njaa atapiga kelele dunia nzima ijue kwamba amelala njaa. Kuna mtu akiishiwa, kila mtu mtaani lazima ajue ameishiwa. Anajiachaniza, hata kuchana nywele achani, hata kuoga aogi, hata kupiga mswaki apigi. Anasema watu wajue kwamba nina matatizo. Hata neno la Mungu linatuasa. Kwa mfano, tunapofunga tujipake mafuta ili watu wasituone tumepauka. Sasa unataka watu wajue kwamba una matatizo. Kila mtu lazima aone bango la matatizo. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 5 anasema hivi: sitawaacha, sitawapungukia kabisa, wala sitawaacha kabisa. Mungu hajawahi kukupungukia, hajawahi kukuacha kabisa. Hata kama unadundwa kama ngoma na mume wako, hilo ni jaribu lako na anajua ni saizi yako, utastahimili na utatoka, utashinda. Hata kama unaumwa, bado Mungu atatoa mlango wa kutokea. Lakini pamoja na kwamba Mungu ameruhusu kila jaribu liweze kukupata, yeye ni mwaminifu mno. Sema Mungu ni mwaminifu. Hawezi kukuacha kabisa mitihani hiyo ikushinde. Hawezi kukupungukia kabisa kupita uwezavyo ya jinsi ya kibinadamu. Hilo jaribu, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Kwa nini? Mungu anaweka mipaka ya jaribu lako ifike mahali kuna ukomo. Leo jaribu lako lina mipaka yake, lina ukomo wake. Waliokufadhaisha, waliokufedhuli, waliokuonea watafika mahali watasaluti, watasalimu amri. Na leo maombi ya leo watasalimu amri. Maombi ya leo watasalimu nini? Watasalimu nini? Rudia tena, watafanyaje? Lazima wasalimu amri. Sisi sio watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, Mungu alishaweka mipaka, ukomo. Watafika mahali watakoma, na wakikoma watakomaa. Hata kama wamo humu wanaokuchukia. Maana sheria ni msumeno, na hii ni sheria. Tunaposema neno la Mungu ni nini? Kama kuna mtu anakuonea, yuko humu, ama zake ama zake. Yuko mtaani anakuonea, ama zake ama zake. Wako watu wanakusema vibaya, wanakutema mate, watakoma. Watafanyaje? Lazima wasalimu amri kwamba huyu mtu tumejaribu kumuua, mbona hafi? Lazima wasalimu amri, lazima wakome, wakomae. Sisi hatufi kizembe, na wewe usikubali kufa kizembe. Haleluya. Mbeba maono hafi, na wewe ufi. Amen. Kwa hivyo Mungu pamoja na kuruhusu majaribu hayo, pamoja na kuruhusu majaribu hayo, bado Mungu ni mwangalizi wa majaribu yako. Yuko pamoja na wewe. Hajawahi kukupungukia wala kukuacha. Ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa yeye ni mwaminifu na uaminifu wake, unapoona mitihani imekukabili, mambo magumu yamekukabili, mazito yamekukabili, Mungu anaonyesha mlango. Na leo utaona mlango wako wa kutokea. Kuna mambo yako yaliyokwama, Mungu atakufungulia mlango wa kutokea. Kuna mambo mengi ambayo tunayatafuta yanachelewa. Mithali inasema moyo wa mtu huugua anapongojea bila kuona majibu. Anasema jambo lililotarajiwa likichelewa, moyo wa mtu huugua. Kuna watu hapa wamesubiri ahadi zao hazijatimia, wanaugua.
Mpaka wanapata fadhaiko. Unaweza ukaanza kupata pressure. Usipate pressure mwenzangu. Watasalimu amri, yatasalimu amri, yatakoma. Amen. Kwa hivyo Mungu atakupa mlango wa kutokea. Unaitwa mlango wa neema juu ya jaribu lako. Tunawezaje kupata mlango wa kutokea? Kama sisi wanadamu tunaokaa chini ya jua, tunakabiliana na mambo mengi mbalimbali. Mara umwe kichwa, mara tumbo, umekula chakula kizuri, jioni unaanza kuhara. Unaanza kujiuliza, hivi ni wamenipa sumu? Na unaweza kuanza kufikiria wachawi. Ndugu, si kila jambo unaloliona linakutokea ni wachawi. Sio majini wala sio mapepo wala hujatumiwa makata. Usiwaze hayo. Wewe waza Mungu kwamba ni mwaminifu, atanipa mlango wa kutokea. Unajua walokole wengi tuna mawazo ya kipepo. Yaani jambo lolote linalokutokea unajua wamenifanyia. Unakuwa unajihami, unatembea unajihami. Ina maana una imani, unajishuku juu ya mambo mabaya yanayokutokea. Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Tunapokutana na mitihani au majaribu au matatizo, tunaanza kutumia akili zetu. Mstari unaofuatia wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye naye atafanya. Mkiri yeye naye atafanyaje? Ukiona jambo lako limechelewa, usianze kutafuta njia mbadala au usianze kutafuta mbinu. Siku moja nilifundisha nikasema, Mungu ana kanuni, principles. Mungu hana mbinu. Mbinu ni ngazi inayowahi kufika kabla mtu anayepanda hajafika. Ndiyo mbadala. Unatafuta majibu mbadala. Sisi hapa tumekuja kwenye kanuni. Amesema watasalimu nini? Watakoma mpaka wakomae. Maana yake walijaribu hawakuweza na hawataweza. Amen. Wewe ni mwana wa Mungu. Unapokuwepo katika majaribu au unapopitia katika majaribu, mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usijitegemee akili zako mwenyewe. Wengi hapa usituone hivi, subiri jambo litokee uone maneno yatakayosemwa, ndugu watakavyokuambia, fanya hivi, fanya hivi, pita hivi, fanya hivi, ni fulani, ni nani, ni hivi, ni hivi. Mwishowe unashindwa lile jaribu. Ule mstari wa mwisho anasema, naye atayanyoosha mapito yako yote. Mapito ni nini? Ni maisha tunayapitia. Unajua maisha ni mapito. Kila tunachokiishi ni mapito. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuyanyoosha mapito yako. Mwanadamu hupoteza tumaini kwa Mungu katika kipindi cha majaribu. Wengi hapa tukiwauliza wameenda wapi leo? Mwemezi hajaja, hayupo. Ana wiki. Mwemezi sio Yesu aliyekwenda msalabani. Mind you, mimi ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, ni mtu wa Mungu, lakini sio Kristo aliyekufa msalabani. Kanisa hili tunalijenga ni la Yesu, sio la Mwemezi. Wengi wanasema, baba, tunatamani tukuone tu. Muone Yesu. Hilo ni jaribu mmepitia. Si ni jaribu mmepitia? Baba, uwepo wako, kiti kilikuwepo, si mlikiona? Au akikuletwa Jumaa ngapi? Kilikuwepo. Nilipoongea na ninyi watu.
Nikagundua hawa watu wanajaribu hawa. Hili ni jaribu lao hili. Na nilifanya makusudi niwapime nione kweli. Wakulia wakalia, wa machozi yakatoka, wa makamasi. Lakini sijaona mtu kaja nyumbani leo. Waliolia hakuna aliyekuja. Hata kunitumia M-Pesa shilingi 5,000 tukisema bakanywe soda. Ni mtu mmoja au wawili nafikiri waliogundua hilo. Lakini nawasamehe, msipate shida. Unajua unapopitia kwenye kipindi kama hicho, baba hayupo, hujajipanga baba asiwepo, unaanza kuwa na mawazo na wasiwasi mbalimbali zinaingia. Mwisho unapoteza hata network kwamba ningeweza kumsaidiaje huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopitia kwenye kipindi kama hicho, mambo mengi huweza kuchoma moyo, majaribu huchoma moyo mpaka mtima wa moyo wa mwanadamu huanza kuugua. Wengi hapa wana mawazo mengi juu ya majaribu yao. Nyakati ambazo mwanadamu anapopoteza tumaini ni kipindi cha majaribu, ni kipindi cha matatizo, ni kipindi cha magumu unayoyapitia. Wakati ambao mwanadamu muona Mungu ni muongo ni kipindi cha majaribu. Kuna mtu mmoja alinisumbua sana wiki ile iliyopita nilipokuwa naondoka. Anaambia unahubiri habari za mbinguni, habari za watu kwamba Mungu wamtafute Mungu, Mungu yuko wapi? Kabla hajakuwepo na alikuwa wapi? Hiyo mbingu iko wapi? Ananiuliza. Nikamtumia Zaburi sura ya 14. Mpumbavu amesema hakuna Mungu duniani. Inaonekana ni kichaa. Ni nani? Ni kichaa. Ananisikiliza lakini bado ananipinga. Nikamwambia uache kusikiliza redio. Uache kusikiliza. Hilo ni jaribu. Unaangalia mtu hana mbele wala nyuma, hata mbele hana, hata nyuma hana. Kuna wengine wanako mbele na nyuma, lakini yeye hana mbele wala nyuma. Kwa hivyo kama alijaribu kumtafuta Mungu akapeleka maombi, maanake maombi yanapotezwa na zile ahadi za watumishi wa Mungu kwamba ukifanya hivi Mungu atakujibu hivi. Mungu huwezi kumwekea ahadi au ukaweka nadhiri za ovyo za uongo ukadhani Mungu anakusikiliza. Kama una mahusiano na Mungu huwezi kupata majibu kwa sababu hauna connection na Mungu. Haleluya. Sasa kama wewe umemuona Mungu ni muongo kwa sababu ya majaribu unayoyapitia, umepitia kwenye mambo mengi, kwa waganga, kwa madaktari, umepitia makanisa mbalimbali, unasema watumishi wa Mungu aliniwekana mikono na nikatoa na sadaka, ukamuona Mungu ni muongo. Waliokuahidi ni waongo wao, sio Mungu. Mungu sio mtu aseme wala si mwanadamu ajute. Yeye alikuumba na anajua kusudi lililoko ndani yako unalolibeba. Haleluya. Wakati ambapo Mungu anaona juu ya yale unayapitia, wewe unaona Mungu yuko mbali sana na wewe. Tena yako majaribu mengine ambayo yanaweza akachoma moyo wako, yakaumiza moyo wako, yakasababisha kushindwa hata kuinua sauti. Unafika mahali hata kuomba uombi, kuimba auimbi, kusifu ausifu, hata kusema habari za Mungu zinakoma. Ni kipindi cha majaribu. Kipindi cha majaribu. Na wengine hata kusikiliza redio walishaacha. Na hapo wanakuja wanasema leo ni mwisho, nisipojibiwa kesho basi. Yani leo tarehe 24 siendi tena kwenye maombi. Kuna watu wameacha kuja kwenye maombezi, kwenye semina maombi na maombezi, kwa sababu wameshindwa kuona majibu, wameshindwa kutoka kwenye majaribu. Mtumishi mmoja aliimba wimbo akasema, majaribu yanachoma kama moto. Ni kweli sio kweli?
Wangapi waliwahi kupitia majaribu? Yaani ngoja nikwambie, usije ukajidanganya kwamba hujawahi kupitia kwenye majaribu. Ulishawahi kupitia, ila unajifanya ngurumbembe. Unajikaza tu, lakini wengi tumepitia kwenye majaribu. Wengi tulifika mahali tukasema hata kusali basi. Maana yako majaribu mengine hutokea na wala huwezi kudhani jaribu hilo lingetokea kwa staili hiyo. Haleluya. Mitihani hii unapoipata au inapompata mtu ni sehemu ya kuweza kutupima imani. Kwa nini tunapimwa imani? Mtume Yakobo kwenye kitabu chake anaandika hivi. Anasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu. Ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu. Kwa hiyo kinachojaribiwa sio mtu, kinachojaribiwa sio wewe, inajaribiwa imani. Mtaki. Unataka ujaribiwe wewe? Inajaribiwa nini? Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi iwe ni kazi timilifu au kazi na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Huyo ni Yakobo anazungumza juu ya habari ya imani, juu ya majaribu. Katika maisha yangu nadhani mara chache sana nimekuwa na huzuni ninapokuwa nimeangukia kwenye majaribu. Kwa siruhusu huzuni ya namna yoyote inipate. Siruhusu fadhaiko lolote linipate, bali umwangalia Mungu kwa nini ameruhusu jambo hilo. Na wewe mruhusu Mungu aliyeruhusu jaribu hilo kwamba hata kuacha kabisa wala hata kupungukia, yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo saburi na iwe na kazi timilifu, upate kuwa mkamilifu na mtimilifu bila kupungukiwa na neno, yaani neno lisiondoke. Kwa hivyo mara nyingi ufurahie kupitia katika jaribu, kwa sababu hapo ndipo wakati mzuri wa kuweza kupima uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Leo anza kupima uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Pima. Usiangalie mazuri tu, hata yale mabaya. Hata kama watu wanakusema vibaya, hata kama watu wanakusimanga kwenye familia, pima uaminifu wa Mungu. Pima. Binti huyu aliyetoka Nzega alikuwa akizaa watoto wanakufa. Watoto wanafanyaje? Wanakufa. Kaja hapa kaombewa. Mtoto wa kwanza. Haya, mtoto wa kwanza huyo mzuri, nyama zinaota puani, anashindwa kupumua. Karudi madhabahuni kumleta huyo huyo aliyepatikana hapa. Wanamwambia hatuoni kitu, lakini mtoto pua zinaziba. Jaribu. Kapona. Mungu amempa mtoto. Hata wewe Mungu atakupa. Biblia inapozungumzia tutakula mema ya nchi, usifikiri unayala tu. Kuna kujaribiwa kwa imani yako. Yaani hapa ni msobe msobe tu hapa. Unatoka hili linaingia hili, unapimwa. Nimekuambia hivi, asali hailiwi mpaka ung'atwe na nyuki. Si ni kweli eh? Lakini ukishaipata unafurahi, unalamba tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tufurahi tunapoangukia katika majaribu mbalimbali, maana huzaa saburi. Saburi ni uvumilivu wa hali ya juu. Ndio maana inahitajika hekima na uvumilivu. Imani, hekima na uvumilivu.
Na leo tutaomba kwamba watasalenda, watasalimu amri, si ni kweli? Kwa imani tunajua kabisa watanyosha mikono na wabaya wako watakujia kukuambia sisi ndio tulikufanyia hivi. Watafika mahali watakuambia, au miongoni mwao watakuja kusema tulikuwa tumekaa kikao na hivi na hivi, mimi naomba unisamehe na hivi na hivi. Watasalimu. Kwa hivyo unapoangukia kwenye majaribu, usiruhusu huzuni, usiruhusu mfadhaiko wa namna yoyote. Ukiingia kwenye jaribu na Mungu akakupa neema ya kuomba katika jaribu hilo unalolipitia, jaribu hilo halitakupa shida. Wengi hapa tunafika mahali ya kuambiwa funga na kuomba ili majaribu yaishi. Majaribu hayatokagi kwa sababu unafunga na kuomba. Na hapa sisi hatuombi ili majaribu yatuache. Mungu ni mwaminifu, atafanya ili wasalimu wasalende, wasalimu amri. Maana njia nzuri na rahisi ni kustahimili. Ndio maana ya kuwa na saburi, uvumilivu wa hali ya juu, uvumilivu wa kustahimili jaribu hilo na kutulia kwenye maombi. Na maombi hayo sio ya kupiga kelele, maombi hayo si ya kutamka, maombi ya ndani, ukiwa mito ya maji yakibubujika huko ndani, ndani kukiwa kunaimba, ndani kukiwa kunaimba, ndani kukiwa kunasema. Mtu yeyote aliye jirani yako asijue kama unaomba. Maombi ya kupitia kwenye majaribu, machozi huwa unakunywa maji. Nani aliwahi kulia machozi yakawa yanashuka hivi? Hujafika wewe, utafika mahali uanze kumfurahia Mungu kwenye majonzi. Uanze kumfurahia Mungu kwenye huzuni, uanze kumfurahia Mungu kwenye mateso. Machozi yanatoka na yameza. Anasema mito ya maji itabubujika ndani. Ni pale ambapo unapokubali kutulia. Na leo utulie, ufanyeje? Tulia. Ufanyeje? Utulie. Ili Mungu aweze kukupa neema kwenye jaribu hilo. Tunaposema kutulia, sio kupayapaya, kuanza kuambia watu mimi na madeni, mimi nadaiwa, jamani, tulia. Mimi naumwa, nimeenda hospitali, wamepima, wameniambia nina kansa, naona kabisa nitakufa. Tulia. Wamepima kizazi changu kina mafuta, mlango wa mimba umefunga. Ayo, achana nayo, acha kuongea. Kwa sababu mwanadamu hakushiriki kwenye kuumba, ni Mungu mwenyewe aliyekuruhusu ukazaliwa. Wangapi watatulia kwenye maombi? Haleluya. Mnanyosha mikono tu. Subiri aje sasa uone. Mtaa kwa mtaa utafikiri unahubiri Injili. Sijui wewe ndugu yangu umeangukia katika jaribu lipi? Je, jaribu hilo limekuangusha mara ngapi? Na hatimaye ukakubali ukasema Mungu hayupo, na wakati mwingine ukasema Mungu ameniacha, na wakati mwingine ukasema mimi watu hawanipendi. Hatuwezi kukwepa majaribu, mwana wa Mungu, hatuwezi. Huwezi. Hata kama utafunga siku 21, majaribu yako pale pale. Hata kama utafunga siku 7, majaribu yako pale pale. Hata kama utatuma maombi kwa Benini, majaribu yako hata Benini mwenyewe anajaribiwa. Si mke wake alimwachaga kipindi fulani hapo. Mwanamke akaenda mahakamani kushtaki kwamba nataka divorce. Fikiria mtumishi wa Mungu yule ameokoa roho za watu wangapi? Mamilioni. Akifanya hivi koti tu watu wote bu, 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 bu. Akiimba tu watu wanadondoka. Lakini bado majaribu yanamfuata madhabahuni. Na wewe atakufuata madhabahuni, atakufuata nyumbani, lakini utulie.
Ufanyeje? Mbona mke wako amemrudia sasa? Nyie wakina mama nyie, jambo dogo tu anataka muachane, mgawane mali ili akatumbue. Wewe na uzee una miaka 60 unaenda kutumbua wapi? Hakuna mwanafunzi ambaye anafikiria kwamba atatoka darasa la kwanza akaingia la pili bila mitihani, la tatu bila mitihani, la nne bila mitihani, la tano bila mitihani, la saba bila mitihani, kuingia form 1 mitihani, form 2 mitihani, na wanasema wameshindwa. Mimi sijawahi kuona mwanafunzi yeyote aliyeshindwa. Sema tunafelishwa, na sisi hatufelishwi. Usikubali kufelishwa. Wewe komaa kiimani. Basi komaa kiimani. Mwanafunzi hawezi kupitiliza bila kupewa majaribu, mitihani ya majaribu. Haya majaribio, mitihani ya majaribio, mitihani ya kumaliza kidato cha nne ni majaribu. Sio majaribio wala si mitihani, ni majaribu. Kwa sababu wanakupima ili ufeli. Ukifeli wanakuambia kaa nyumbani. Alafu wanasema waliopasi ni hawa, bora 10 bora hawa, hawa waliopata 0 hawa. Kuambiwa na watu wanaosahisha mitihani kusikuvunje moyo. Na humu hakuna mtu anayesahisha mitihani yako. Ndio maana Mungu ni mwangalizi wa hayo unayoyapitia. Tulia katika maombi, simama imara kiimani, uwe hodari katika Mungu naye atakuinua. Amen. Juu ya jaribu hilo unalolipitia, kwani yeye ni mwaminifu atafanya. Sema yeye ni mwaminifu atafanya. Shiriki pamoja nami katika injili ya ufalme. Shiriki pamoja na mimi kwenye injili ya ufalme. Mimi chochote ninachokifundisha usiache kukiamini. We amini hivyo hivyo. Nimefundisha watu wawe na moyo mkuu na ujasiri na uhodari bila kuyumbishwa. Amen. Yasiyowezekana kwa Mungu, kwa Mungu yote yawezekana. Sema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yawezekana. Na tunapojua kwamba yote kwa Mungu yanawezekana, tunaongeza imani tunapokuwa kwenye jaribu. Unaposema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yafanyaje? Inakuongezea imani uendelee kumwamini Mungu katika yale unayopitia. Wapendwa, sisi tuliahidi kama kanisa, kikao kile cha mwezi Julai, wakati tunamaliza kongamano, tulikaa kikao wachungaji wote pale, tukasema kanisa letu tutalisha kongamano zima. Sisi hapa tulikadiriwa kutoa 3,500,000 pamoja na kulisha chakula cha kongamano. Tuliahidi, lakini hatukuwa na 3,500,000, hatukuwa na mpunga wa kuwalisha mwaka kesho. Lakini tukakomaa kiimani kwamba tutawalisha tu, ili mradi wewe ukubali katika kile ulichoazimia kufanya kwa ajili ya Mungu. Mungu atafanya mlango. Sijaribu. Unajua, ukishaweka imani juu ya jambo fulani na ukaazimia kulifanya, lazima lifanikiwe. Amen. Biblia inasema hivi, Mathayo 17:18. Yesu anasema hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali au punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, ondoka hapa uende kule, utaondoka. Jaribu lako ni kama mlima wako unaozuia usiende unakotaka kwenda. Jaribu lako ni sawasawa na shimo ambalo huwezi kulivuka, lazima kuwepo na ngazi ya kukuvusha. Lakini ukiwa na kiasi cha imani kama punje ya haradali au chembe ya haradali, utauambia mlima huo ng'oka, ukatupwe kule baharini, nao utakubali kuondoka. Tatizo lako hata kama ni gumu kiasi gani, kama mlima, utaondoka. Ili mradi uwe na chembe ndogo ya imani. Imani sio lazima uwe na imani kubwa. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yaweze. Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani. Unajua mambo mengine tunakwama kuyapata au tunayachelewesha kwa sababu ya upungufu wa imani. Habari hii Yesu alizungumza juu ya yule kijana aliyekuwa na pepo bubu na pepo kiziwi. Wanafunzi wake walishindwa kumwombea. Mzazi wake akampeleka kwa Yesu baada ya wanafunzi wa Yesu kushindwa. Biblia inasema kwamba wanafunzi walipojaribu kumwombea wakashindwa. Waliposhindwa kumtoa pepo yule wasiweze. Wakati huo Yesu alikuwa amepanda mlimani kwenda kuomba. Aliposhuka tu mashtaka yakafika. Nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze. Yesu anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mungekuwa na imani kama punje ya haradali, mwaweza kuambia mlima huu ng'oka. Wangapi wana chembe ya imani hapa? Punje ndogo tu, punje. Wangapi wanayo? Unajuaje kama unayo punje ya imani? Nauliza, unajuaje kama unayo punje ya imani? Kwa hiyo sasa hivi hamna. Umeona eh? Yaani hapa nimebadilisha sentence tayari watu wameshashuka. Yesu aliporudi aliwaeleza kilichotokea, akawaekemea wanafunzi wake. Kisha akamwombea yule kijana akapona. Kwa nini Yesu alimkemea yule pepo akatoka? Baadaye wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa pepo yule? Ndipo Yesu akawajibu akasema, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Neno upungufu lina maana isiyotosheleza. Maana yake imani yao ilikuwa ina upungufu. Kwa hivyo wasingeweza kumtoa yule pepo. Walikuwa wanamkemea lakini hawamtoi. Jambo ambalo ninataka niweze kuliangalia pamoja na wewe ni kwamba kwa kuwa tatizo lilikuwa ni upungufu wa imani, pengine na wewe una upungufu wa imani. Ina maana wao walitaka waongezewe imani wakati wanaendelea kukemea pepo. Ndio maana utakuta makanisa mengi pepo anakemewa masaa siku nzima, mwezi, wanamfungia chumbani, anakemewa pepo. Sisi hatukemei pepo, tunatoa pepo. Yesu hajasema mkemee pepo, alisema toeni pepo, wala msipunge pepo. Mwambie kwa jina la Yesu, toka, nenda, achana nalo liondoke. Unakaa unashikilia, jamani, kikosi cha kufunga na kuomba, mnaombea mtu huyu. Niliwahi kutoa mfano. Siku moja nilikuwa najenga pale Dar es Salaam, kanisa la Pentecost. Sasa nimekaa kule gorofani, tulikuwa tunasimamia mafundi. Nikasikia muite Mwemezi, nikashuka. Naambiwa sasa na wazee wa kanisa pale, mchungaji, muombee, kuna mgonjwa yuko kule kanisa la jirani, sisi hatuwezi kwenda. Wameng'atwa mikono, wameng'atwa mikono. Vijana walikuwa kwenye mkesha, ndio maana nikasema mambo ya mikesha kesha hii nayo ina shida. Wako vijana, timu ya maombi ya kanisa ya vijana, kila wiki wanaomba, wako kwenye mkesha. Binti mmoja wa Kihehe mzuri, Kasara, wanashangaa mwenzao anaanza kuwang'ata mikono, wanaomba na yeye yumo humo anaanza kupiga makelele, mwisho asema mwenzetu mbona ameanza kuchanganyikiwa, mkamate. We Mhehe Akisema swera ni swera kweli kweli. Akawang'ata mikono, wakamfunga, lakini wamejeruhiwa mikono, amewang'ata wa vijana wa kike wa kiume. Sasa wamembeba, wamemwacha kule gorofani kwenye lile kanisa. Wale walipokutwa pale kanisani, mimi nilishahama hilo kanisa, niko huko kwenye huduma yangu. Wakasema yupo huko mtumishi, anaweza mambo ya mapepo pepo. Wakasema mzigo Mnyamwezi, mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Na mimi nikawa Mnyamwezi siku hiyo. Nikashuka nikawakuta pale wamesimama wamefadhaika. Usiku kucha tunahangaika na pepo. Binti mmoja akatuharibia maombi. Hawakuwa na mamlaka, hawakutumia mamlaka. Na yale hayakuwa maombi, walikuwa wanapiga kelele tu. Ndio maana hata shetani aliamua kuingia humo akavuruga maombi yao. Nikawauliza, mnaamini kwamba atapona? Wakasema tunaamini. Nikawashika mikono. Sema kuanzia sasa pepo aliyetung'ata, pepo aliyekuwa ndani ya huyo binti atoweke. Tukienda tunaenda kumfungua. Amen, amen. Tukaenda. Tukapanda, nikamkuta amemlaza hapo, amemfunga mikono miguu. Nikasema mfungue. Wakaanza, atatung'ata. Ngamia hamna. Pepo ameshaondoka tulipoamini pale kwamba atafunguliwa, atapona. Niliwaambia kitu kimoja, mlishindwa kutumia mamlaka. Sisi hapa chochote tunachokifanya tunatumia nini? Mamlaka. Leo watasalimu amri. Magonjwa yatasalimu amri. Kila aliye adui wa imani yako atasalimu amri. Kila aliye adui wa tumbo la uzao wako atasalimu amri. Atafika mahali atasalenda, atasalimu amri. Na leo lazima wasalimu amri. Kwetu kuna neno linaitwa babisha. Babisha ni watesi, watu ambao wanakuonea hata kama hujawafanyia chochote, watu ambao wanakuibia vyako hata kama hujawahi kuwadhulumu, watu ambao wanasema juu ya afya yako, watu wanaosema juu ya tumbo lako, wanaosema juu ya watoto wako, wanaosema juu ya mafanikio yako. Hao watesi watasalimu amri, watasalimu amri. Wanaokupinga ili usisogee, usiende mbele, watasalimu amri. Leo, sema leo, watasalimu amri. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, atafanya. Sema Mungu ni mwaminifu, atafanya. Haleluya. Mungu ataruhusu hayo unayoyapitia. Mungu ataruhusu changamoto unazozipitia, lakini atakupa mlango wa kutokea. Na leo ninaona milango, naona milango kwa wana wa Mungu ya kutokea. Hakuna mtu atakaye kufa kwa jaribu hilo. Usifie jangwani na utafia jangwani. Lazima ufike Kanani, kwenye nchi ya ahadi aliyoiahidi kwa ajili yako. Naenda kuomba. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mtakatifu wa watakatifu, uliyeko utakayekuweko, wewe uliyemleta Yesu akaja akavaa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu Baba. Jioni ya leo ambayo imekupendeza tuweze kuyasikia maneno yako ya uzima juu ya jaribu lina mipaka yake, na kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Chochote kilichoshindikana kwangu, kwa Mungu hakuna gumu lolote la kumshinda Mungu. Naamini juu ya jaribu lolote ambalo limempata dada huyu, kijana huyu, binti huyu, mama huyu, ni jaribu lisilokuwa la kuua au kumwangamiza, bali ni jaribu kama ilivyo kawaida. Baba, ninaomba watu waone milango yao jioni ya leo. Ninaomba watu waone mafanikio yao jioni ya leo. Ninaona watu wamuone Mungu kwenye maisha yao katika mapito wanayoyapitia. Maana we Mungu ndio umeruhusu hayo waweze kuyapitia, kupima na kujaribu imani zao. Tunashinda na zaidi ya kushinda, Kwa Kristo Yesu aliyetupenda. Na leo sisi ni washindi, maana tuko timu ya washindi. Hatukubali kushindwa, maana tuna uhakika wa kile tunachokitarajia. Tunaamini Mungu kwamba atafanya hili na lile, atafanya njia, atafanya milango ya kutokea, hatatuonyesha hata watesi wetu, maana amesema hata maadui zenu watawaonyesha maungo yao, watawaonyesha visogo vyao. Na leo wakakuonyesha viungo vyao, wakakuonyesha visogo vyao, wakakimbie. Walikuja kwa njia moja, watarudi kwa njia saba, na hawatarudi tena, na ikiwezekana watokomee huko huko na wasirudi tena. Maana Mungu wetu ni Mungu wa amani, akusababishe imani katika kipindi hiki ambacho tunapitia majaribu mbalimbali. Tunaposongwa na dunia, tunaposongwa na majaribu, tunaposongwa na changamoto, tunaposongwa na wanadamu, sisi tumwamini Mungu. Leo tunaamini Mungu kwamba kila adui, kila mtesi aliyekuwa kinyume cha kazi hii, aliyekuwa kinyume cha Divine Radio, aliyekuwa kinyume cha CGRA, aliyekuwa kinyume chochote kile juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, juu ya tumbo langu, asalimu amri. Na lazima asalimu amri. Mapepo ya salimu amri, kazi za adui zisalimu amri, magonjwa ya salimu amri, mauti ya salimu amri, bali uzima ujitukuze, maana haki hujitukuza juu ya hukumu. Wewe ni Mungu mwenye haki, unatawala visiwa, unatawala bahari, unatawala angani, unatawala baharini, unatawala viumbe vyote vya mwituni na vilivyoko majumbani. Baba, wewe Mungu mwenye haki, haki yako ikajitukuze juu ya hukumu zozote za wanadamu, maana haki hujitukuza juu ya hukumu. Wamekutuhumu juu ya mambo yoyote, wamekusema juu ya mambo yoyote, wamekufedhuli na kukusema na kukuhukumu juu ya maisha yako ya nyuma. Haki jitukuze juu ya hukumu zao, juu ya maneno yao. Wamekusemea maneno ukaanza kusitasita, ukaanza kupungukiwa na imani, na mwishowe ukaanza kumwacha Mungu. Jioni ya leo wasalimu amri. Sema, nitasalimu amri juu ya neno la Mungu, ili maadui zangu wasalimu amri juu ya haki yangu. Leo nataka kuiona haki yangu. Leo nataka kuiona haki ya Mungu ikijitukuza juu ya hukumu zao. Leo nataka kuiona haki ya Mungu ikijitukuza juu ya maneno yao. Leo nataka kuiona haki yangu ikijitukuza juu ya maneno yao. Jioni ya leo, yeyote yule aliyekuwa kinyume changu, akawa mtesi wangu, akawa mgomvi wangu, akawa mshtaki wangu, haki ya Mungu ijitukuze juu ya maneno yao, juu ya mambo yao, juu ya mipango yao, juu ya kazi zao, juu ya hukumu zao. Haki ya Mungu ijitukuze. Lazima wasalende, lazima wasalimu amri, lazima watepetee. Leo wanaenda kutepetea kama ugali uliotiwa maji mengi, watatepetea kama chakula cha mlenda. Leo watatepetea, leo watalainika, leo watafedheheka, leo wataaibika. Mimi sitaaibika wala sitadhalilishwa, bali nitatiwa nguvu, bali nitasimama na kuondoka. Bali wao wataanguka, bali mimi nitasimama. Walitarajia nife, sitakufa. Watakufa wao. Walichimba kaburi, wakazikwa wao. Sitazikwa kwenye kaburi lao. Sitakufa katika mahali walipopataka. Sitakufa kwa sababu ya maneno yao. Sitagonjeka kwa sababu ya laana zao. Sitapigwa kwa sababu ya maneno yao. Sitapigwa kwa sababu ya uchawi wao. Sitapigwa kwa sababu ya majini yao. Sitapigwa kwa sababu ya mapepo yao. Mimi ni mwana wa Mungu. Nimeweza kustahimili, nikawa na saburi, nikawa na uvumilivu, nikapata imani, nikapata hekima, nikapata uvumilivu mwingi ili niweze kuthibitika. Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Jioni ya leo Nitathibitika katika haki ya Mungu itakayojitukuza. Nitakuwa mbali na kuonewa. Yeyote yule aliyenionea akawa kinyume changu, akawa kinyume cha kazi yangu, akawa kinyume cha ndoa yangu, akawa kinyume cha watoto wangu, akawa kinyume cha biashara yangu, atepetee, alainike, alegee, atoweke, atokomee, asalimu amri. Ninamhamisha kwenye mtaa wangu, namhamisha kwenye jiji langu, namhamisha kwenye manispaa yangu, namhamisha katika nchi hii, na jina lake liandikwe juu ya mchanga. Naandika jina la watesi wangu juu ya mchanga kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote yule aliyesimama kinyume chako, akakulisha maji ya msiba, akakulisha chakula kigumu, akakuonea, ukatoa machozi, Bwana ameyakumbuka machozi yako. Bwana atayafuta machozi yako. Bwana atairejesha damu iliyomwagika isiyokuwa na hatia. Leo damu yako isiyokuwa na hatia Bwana anaenda kuiongeza. Adui aliyeko Nyasubi, adui aliyeko Nyakato, adui aliyeko Mwenda Kulima, adui aliyeko Mbulu, adui aliyeko Majengo, adui aliyeko Sokora, adui aliyeko Mongoro, adui aliyeko Shunu, adui aliyeko Nyahanga, adui aliyeko Bukondamoyo, adui aliyeko Mungula, adui aliyeko Manzese, adui aliyeko Igomelo, aliyeko Malunga, aliyeko kule Kitwana, aliyeko kule Ngogwa, aliyeko kule Manzese, aliyeko kule Nyashimbi, aliyeko kule Lugela, aliyeko kule Hongwa, aliyeko kule Seke, mahali popote nitakapotia miguu yangu, aliyeko Tanzania, aliyeko Kahama, aliyeko Shinyanga, aliyeko juu ya anga, aliyeko chini ya nchi, yeyote yule, kwenye miti mikubwa, kwenye mawe, kwenye vilima, kwenye majumba, kwenye mapagara, mahali kokote alikojificha, kwenye ubaya wake, kwenye maneno yake, jioni ya leo asalimu amri, atepetee, anyong'onyee, atokomee, apotee. Tunawapoteza. Poteza maadui zako, wapoteze kwa jina la Yesu. Poteza maadui, poteza, poteza, wapoteze, wapotee, wasalimu amri, wateketee. Piga kwa jina la Yesu, usiwaonee huruma. Wabaya wako ni wabaya, maana wameumbwa kwa ubaya. Katika siku ya ubaya wao wapigwe, wapigike, watoweke, watoweshwe. Wanaoionea nafsi yako, wanaowinda maisha yako, wanaowinda ndoa yako, wanaowinda watoto wako, wanaowinda maisha yako, wanaowinda afya yako, wanaowinda gari lako, wanaowinda nyumba yako, wanaowinda miguu yako, watoweke, wapigwe, watokomee, watepetee. Piga, piga, piga! Kuzimu wapigwe, angani wapigwe, majumbani wapigwe, barabarani wapigwe. Hata kama yumo humu apigwe, hata kama yuko wapi apigwe kwa jina la Yesu.